Tuliweka hii wiki iwe ya maombi. Amen. Na katika kuomba tulisema kuna kitu ambacho nilikisemea kwamba nataka tuweze kukipata kama Mungu alivyonishuhudia moyoni, ni ile huduma ya usaidizi. Sijui kama usaidizi nitasemaje. Kwa lugha nyingine tunasema masaidiano. Sasa masaidiano ni kipawa ambacho kipo ndani ya moja ya vipawa vya Holy Spirit ndani yetu, ambavyo natamani tuweze kuvipata na sisi kwenye maeneo mbalimbali. Lakini tunapoenda kuomba kwenye hicho kipawa, tunatamani tuweze kuwa na lengo kwenye hicho kipawa. Ni Wakorinto imeandika hii. Ziko karama, ziko na huduma mbalimbali ambazo tunazo. Bwana Yesu asifiwe. Ila nataka nitumie lugha hiyo ya, sijajua Kiswahili, Kiingereza vizuri, huduma ya masaidiano. Sijui itaikaje, au usaidizi. Ni eneo linalompa mtu mwenzako kwa nafasi ya kwanza, au kupata kitu ambacho kitakuwa msaada kwa mwingine. Amen. Hicho ndicho nilikuwa naangalia. Mungu ametupa sisi viungo mbalimbali. Amen. Nitumie lugha ya Wakorinto wa kwanza ile. Wakorinto wa kwanza 12 mstari ule wa 14 anasema, kwa maana mwili si kiungo kimoja bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa nini mimi si mkono, mimi si wa mwili? Je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema, kwa kuwa mimi sio jicho, mimi si la mwili. Je, si la mwili kwa sababu hiyo? Maana kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia? Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa? Bali Mungu amevitia viungo kila moja katika mwili kama alivyotaka. Lakini kama vyote vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi? Lakini sasa viungo ni vingi, ila mwili ni mmoja. Na jicho haliwezi kuambia mkono, sina haja na wewe, wala tena kichwa hakiwezi kuambia mguu, sina haja na nyinyi. Bali zaidi sana kila viungo vya mwili vidhaniwavyo kuwa vinyonge zaidi vahitajiwa zaidi. Na vile viungo vya mwili vinavyodhaniwa kuwa havina heshima, viungo vile twavipa heshima zaidi, na viungo vyetu visivyo na uzuri vina uzuri zaidi sana. Kwa maana viungo vyetu vilivyo na uzuri havina uhitaji, bali Mungu ameungamanisha mwili na kukipa heshima zaidi kile kiungo kilichopungukiwa, ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe. Na kiungo kimoja kikiumia, viungo vyote huumia nacho. Na kiungo kimoja kikitukuzwa, viungo vyote hufurahi pamoja nacho. Basi ninyi Mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, na wa pili manabii, na watatu walimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa, na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Na wote ni mitume? Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wanena kwa lugha? Wote wafasiri? Takeni sana karama zilizokuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mstari wa 28 anasema ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu, kisha muujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Nilikuwa natafuta pia lugha fulani, ninaikuta hapa inaitwa masaidiano, usaidizi. Amen. Katika kanisa sisi sote ni viungo. Amen. Na kama ni kiungo cha mwili wa Kristo, kila kiungo kina sababu ndani ya kanisa. Tunahitaji hicho, na hicho ndio maana nimesema ndani ya wiki hii tunahitaji tuombe. Amen. Katika kila eneo lako la kiroho ni lipi linaloonekana limepungua? Eneo lako la kimaisha ni lipi ambalo limepungua? Tunamhitaji Mungu kwenye hilo eneo tupate kusaidiana. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi wote tu mwili mmoja katika Kristo. Na kama tu mwili mmoja, tunahitaji hicho kipawa cha kusaidiana, cha masaidiano au cha usaidizi. Bwana asifiwe sana. Au anasema Yesu, Roho Mtakatifu atakapokuja huyo atawasaidia. Sasa ile neno kusaidiwa lile ni la muhimu kwetu. Ndicho ambacho nimeguswa wiki hii. Kama tukisema tunaenda kwenye maombi, hebu tuliwaze na tulifikiri jambo, ni nini Mungu anataka kwenye hicho kiungo hicho. Maana mimi nikiwa na tatizo la masikio, kitu kimeingia kwenye masikio yangu, ninaweza nikashindwa kujisaidia mwenyewe, lakini kwa sababu nina viungo, amen, kidole changu kinaweza kikaenda kikatoa uchafu ulichoko ndani ya sikio. Kwa ile huduma iliyoko ndani ya kidole kile ambacho kinaweza ingia ndani ya sikio kikatoa ule uchafu, kile kidole kina heshima yake. Amen. Na sisi wote kama mwili wa Kristo lazima tukubaliane tuna vipawa vyetu na karama zetu, na kila mmoja anastahili apewe heshima yake. Kila mmoja akubalike na kila mmoja apate kutumika kama vile alivyokusudiwa na Mungu. Haiwezekani kichwa kikatae miguu na miguu ikatae kichwa. Mimi siwezi kwenda na kichwa bwana, maana mimi sipo kwa pamoja naye. Haiwezekani. Miguu itatembea kwa sababu ni kiungo cha mwili na kichwa ni kiungo cha mwili. Mkono vivyo hivyo utafanya kinachotakiwa kufanya kwa sababu mkono ni kiungo cha mwili na mwili ni viungo vingi. Kwa hiyo kanisa tunahitaji kila mmoja apate kujijua ni nani na apate neema kama kuna eneo. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukajikuta kuna mahali mgongoni hauwezi ukapaona panawasha, jicho haliwezi kuona mgongo unawasha wapi, lakini mnaweza kiungo cha mkono ukafika mahali ukakuna sehemu ile ya mgongo panapowasha. Sasa maisha ya sisi kama Wakristo yanaitakiwa katika nyakati hizi kuwepo na viungo ambavyo vinajitambua kutoa msaada kwa viungo vingine. Amen. Yaani hiyo ni muhimu sana, tutoe nafasi viungo vingine vipate kutoa na wao huduma yao. Sasa ziko huduma nyingi, lakini naona katika hizo huduma tulizo nazo hazipati kuweza kutumika kwa sababu kwanza inawezekana hicho kiungo hakijakubali kwamba hiyo ni huduma yangu, hiyo ndio nafasi yangu, hiyo ni kazi yangu. Na mimi nachoomba Mungu tupate kujijua, tupate kujitambua.
Kanisa hili au watu wa Mungu, hauwezi ukawa wewe na ndo kila jicho ndo kila kitu, sikio ndo kila kitu, mguu ndo kila kitu. Yaani kila mmoja amepewa na Mungu neema. Tunatamani neema za watu tuzifahamu na tuzitambue, tuweze kuzishiriki hizo baraka za neema zao. Tushiriki hivyo vipawa walivyo navyo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Biblia inasema juu ya hao ambao wamepewa majukumu hayo, anasema wa kwanza yuko ndani ya kanisa, wa pili yupo ndani ya kanisa. Amesema mtume, manabii, walimu, na kuna maombezi, kuna karama za kuponya wagonjwa, kuna masaidiano, maongozi na aina za lugha. Amen. Hivi ni vipawa. Embu jitafutie kile ulichokiona moyoni unacho. Kisilale, kisiache kufanya kazi. Hakuna kitu kibaya kama kiungo kinakataa kufanya kazi. Hakuna kitu kibaya kama mguu unakataa kutembea, au mkono hautaki kubeba kitu, au jicho halitaki kufunguka kuangalia mahali mwili unataka kutembea. Sasa tuangalie vipawa vyetu tulivyo navyo. Tuombe Mungu wiki hii hivyo vipawa vya usaidizi. Amen. Mungu kama amekupa wewe nafasi ya kutudumia, tudumie kama unavyoweza. Kama Mungu amekupa nafasi ya kumhudumia mwingine, mhudumie kama Mungu anavyoweza. Kwa faida, Biblia inasema kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu atupe neema. Tunataka neema ya huduma zilizoko ndani ya kanisa, hasa kwenye hichi kipawa cha viungo vya usaidizi. Tusaidiane. Sio, unajua siku hizi sio kama vile zamani. Zamani hata tulikuwa na ule upendo wa kibinadamu. Upendo wa kibinadamu, unamtafuta ndugu yako yuko wapi? Siku hizi ule upendo wa kibinadamu, ule tu wa zamani, ndugu yangu simuoni, yuko wapi? Siku hizi umepungua sana ule upendo. Yaani hatuoni, lakini sijajua kama hilo ni swala limegeuka kutokana na mazingira ya dunia yanavyogeuka. Zamani watu walikuwa wanakula pamoja. Chakula cha watoto nyumbani hakuna mwenye sahani yake. Kila mmoja tunaenda kwenye sinia moja tunakula pamoja. Siku hizi hatuna hiyo hali. Ni kama sijui tumekuja na roho za ubinafsi. Naomba Mungu atupe neema turudishe hali fulani ambayo imepotea katika mwili wa Kristo. Na hili ni jambo la muhimu sana. Niliposikia neema ya kuomba katika wiki hii, naomba Mungu atusaidie katika hicho kipawa. Tusaidiane, kutiana moyo, kujengana, sio kumvunja mwingine moyo, sio kumkatisha mwingine moyo, sio kumvurudisha mwingine nyuma. Tutiane moyo, hata kama ndugu yako anaanguka na unamwona huyu naweza nikamsaidia, msaidie. Haleluya. Kwa mfano swala la Simioni Petro alipomwona Yesu anatembea juu ya maji, lilikuwa ni jambo geni kwa Simioni Petro. Yawezekanaje mtu akaweza kutembea juu ya maji? Lile jambo lilimpa Petro na yeye tamaa ya kutamani atembee juu ya maji. Wanafunzi wengine hawakushawishika wala hawakuwa na wazo la wao hata kujaribu kutembea juu ya maji, lakini Petro alitamani. Haleluya. Lile jambo hata Yesu aliliruhusu akimwambia njoo juu ya maji. Petro akatoka ndani ya chombo akaingia ndani ya maji na akatembea juu ya maji. Haleluya. Akajaribu, hata kile kitendo cha kujaribu aliweza kufanya hivyo, pamoja na kwamba aliingia kwenye kuonesha mahali fulani anashindwa, mahali fulani anazama. Lile halikuwa ni kosa kwa Yesu. Amen. Wala halikuwa ni jambo baya, lakini lilitokea kwamba kwa kuzama kwake alipata msaidizi. Bwana asifiwe. Alipata kutolewa katika hiyo hali alipokuwa anazama. Na Yesu alijaribu kumwonyesha kwa nini ulitia shaka, kwa nini uliogopa. Kwa hiyo ile hali ya sisi kwa sisi ni muhimu kuweza kuirudisha na kuwa pamoja na kuweza kumwangalia nani ameshindwa. Ndio, kuna kushindwa kunakotokea. Kuna kushindwa Kwa mfano, Simioni Petro huyo huyo, jaribu lake la wakati ambapo Yesu alikamatwa lilikuwa jaribu zito sana kwa Yesu. Ameingia kwenye mateso, amepelekwa kwenye hukumu, ameshtakiwa. Simioni ni mtu aliyekuwa na tamani kuona mwenendo mzima wa kesi ya Yesu inaishia wapi. Alijaribu hiyo kama binadamu, lakini akagundua kesi ya Yesu haitamwacha, itaenda naye mahali pabaya. Lakini alijaribu kusogea sogea, amen, kuona mwisho wa hili tatizo alokamatwa nalo Yesu litaishia wapi, ili kama angelikuwa na uwezo atafute njia ya kusaidia. Lakini akagundua tatizo lile nalo liko nje ya uwezo wake. Simioni mwenyewe aliona aliko kwenye uwezo wake, akaingia kwenye jaribu la kwanza, akiulizwa kuwa wewe ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu. Petro alijaribu kuiona, nikisema ndio nitaingizwa na mimi kwenye kesi ile ile. Akapata jaribu la pili, wewe ni mmoja wa wanafunzi wake, bado alikataa. Akapata tena la tatu, wewe ni mmoja wao, hata unavyoongea unaongea kama mmoja wao. Petro bado alikataa. Mwisho kabisa Yesu kweli amehukumiwa, Yesu amekufa, ameshazikwa, anafufuka ile kifufuka. Wale waliomuona Yesu mara ya kwanza, Yesu alionyesha sio chuki, alionyesha upendo kwa Simioni. Bwana asifiwe. Akimwambia Simioni, mwambieni Simioni, mwambieni Petro, mwambieni tukutane Galilaya, waambieni wanafunzi, lakini mwambieni Petro. Haleluya. Yaani alionyesha wanafunzi wengine hamna neno, lakini Petro alinikana, asije akaenda moja kwa moja, mwambieni tukutane Galilaya. Haleluya. Ile ikawa ni special message kwa Simioni. Hakuna mwanafunzi aliyetajwa kwa jina hata mmoja. Walitajwa kama kikundi, lakini Simioni kwa kuwa aliweza kumkana Yesu mara tatu, aliweza kuambiwa kwa kutajwa pia, mwambieni Simioni tuonane. Pamoja na kwamba walikutana na Yesu. Haleluya. Sema amen, amen. Uzuri kwamba Simioni aliweza kujitokeza na Yesu alimpata, akamuita Simioni akamwambia, wanipenda? Simioni akamwambia, Bwana wajua. Akamuuliza mara ya pili, wewe Simioni wanipenda? Akasema, Mwalimu, wewe mwenyewe unajua nakupenda. Akamuuliza mara ya tatu. Ile Yesu alikuwa anatengeneza uondoe hofu Simioni, bado nakuhitaji. Haleluya. Usiondoe imani kwangu, bado nakuhitaji. Wewe ni wa muhimu sana. Haleluya. Sema amen, amen. Huyo huyo Simioni, ukisoma kwenye kitabu cha Wagalatia, ndio pekee anayeitwa pia katika wanafunzi wengine waliokuwa watatu, akiwa Simioni, Yohana na Yakobo, waliitwa nguzo ya kanisa. Haleluya. Waliitwa ni nguzo ya kwamba na sasa angalia, nimekuombea. Yesu anamwambia, na ukiimarika wasaidie na wengine. Haleluya. Na mimi naomba Mungu hivi kanisa, tupunguze ile hali ya wewe peke yako. Amen. Jiondoe kwenye ile sanduku lako mwenyewe, taka na mwingine pia ujue jinsi ya kuweza kushirikiana naye. Turudishe ndugu, turudishe urafiki, tutengeneze umoja utakaowajenga walio dhaifu. Tujenge waliokata tamaa, tuwarudishe waliovunjika moyo. Bwana asifiwe sana. Maneno yetu yanaweza kawa yanawaumiza wengine, lugha zetu zinaweza zikawakwaza wengine pasipo kujua, lakini pasipo kujua. Haleluya. Inaweza unaongea kama mtu anayeongea, lakini mtu mwingine akachukulia tofauti, na mtu yule ukamwona kabisa hata sahihi urafiki na ushirika na wewe hamna. Ule upendo wa kwake aliyokuwa anakupenda, na ujui kwa nini siku hizi hayupo karibu na wewe. Ukiona mtu namna hiyo, mtafute. Hayupo karibu na mimi, mtafute.
Haleluya. Yawezekana kuna lugha au kuna maneno. Muinue, tunahitaji usaidizi. Masaidiano ni huduma iliyo kubwa sana katika mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Hakuna kitu muhimu kama unamuona mwenzako amegafilika mahali. Anasema Paulo, mrejesheni kwa moyo wa upendo. Yaani yule mtu tusimwache, tusimpoteze, tusimuone hana thamani tena, tumrudishe tena. Haleluya. Umekosewa, hakuna mtu anakuonyesha upendo, hata we mwenyewe. Haleluya. Huoni ushirika, huoni urafiki, huoni umoja. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama naongea na watu wanaonisikia. Natamani kuna hali fulani katika ulimwengu wa roho, hizi siku tunazoziishi inazidi kuturudisha nyuma, inatukatisha tamaa, inatuondoa kwenye ile unity, inatuondoa kwenye ule umoja. Na sio mambo ya maana, inawezekana mambo ya kawaida. Msaidie unayemuona anakata tamaa. Haleluya. Tuombe roho ya usaidizi ingie ndani yetu tena. Jisikie kumpenda mwingine, jisikie kumhudumia, jisikie kumsaidia. Tusiache hiyo, maana hiyo pia nayo ni kipawa cha pekee ndani yetu ambacho Mungu ameweza kutuachilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Ya, kuna matatizo tunaweza tukawa nayo, lakini matatizo sio sababu ya kutokusaidiana. Haleluya. Haleluya. Sitaki kusema hayo mengi, lakini mimi mwenyewe najua katika eneo fulani hata mimi pia nahitaji usaidizi, nahitaji kutiwa moyo, nahitaji nimsikie. Kuna mtu ananiambia, mtumishi, songa mbele, safari bado nipo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapokaa upate mtu wa kukutia moyo unakosa. Mtu wa kukufariji unakosa. Mtu wa kukuinua pale ulipoanguka hamna. Ukisikia tu maneno mabaya ya fulani, basi na wewe unayapeleka hayo mabaya na unayaongeza zaidi. Haina maana, hatusaidiani. Kwa hiyo kanisa lina masaidiano. Amen. Tunaingia kwenye maanguko ya kila aina. Saa nyingine mtu anaanguka sio kwa sababu anapenda. Jamani, mimi napokea simu nyingi nyingi sana, sio za Wakristo wa hapa, hapana. Wa hapa hawajawahi kunipigia, sionagi watu wanaonipigiaga wa hapa wakanieleza shida zao, hamnaga hata mmoja. Nafikiri watu wananiogopa, sijui wananiogopa, mimi sijui kwa nini naogopewa. Eti katibu, naogopewa eti Ibra. Ni wewe tu na katibu mnanipigia akida kidogo. Baba Lili hata ongeage siku hizi na mimi, naye anasafiri, sijui anasafiri. Nani ananipigia? Hamna hata mmoja hapa. Wewe mimi nakutafutaga tu kwa kuniletea maziwa nyumbani, hamnaga kitu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuchukuliane. Amen. Tuchukuliane, yani mkono wako umsaidie mwingine. Amen. Shida yake igeuze kwa shida yako, jaribu lake ligeuze kwa jaribu lako, msaidie. Amen. Ukweli kuna watu wana mahangaiko ya maisha, wana masumbufu ya maisha, wengine sio uchumi. Amen. Ni hali fulani ngumu tu za kimaisha, anahitaji kutiwa moyo. Hata kama huwezi kumpa shilingi, mtie mtu moyo. Haleluya. Mjenge tena na maneno ya Mungu, usimjenge kwa maneno yasiyo ya Mungu. Muinue tena. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna simu ambazo nikizionaga, naziangaliaga, najua huyu leo ananipigia na shida ya hela. Najua tu huyu ana shida ya hela. Akiwa hana shida ya hela hawezi kunipigia, hanisalimii. Na nitapokea, nitamwambia vipi? Ashe baba, naomba nisaidie. Nitamsaidia. Sio wa kanisa hili, sisemi wa kanisa hili, si yako naga wa kanisa hili ananiambia. Ni wa nje. Amen. Ni wahubiri, ni wachungaji, ni watumishi wa Mungu wa madhehebu mengine. Lakini ule urafiki na wao kwangu urafiki hawana. Lakini wakiniomba siwezi kuacha kusaidia kama ninacho. Amen. Hatuna ushirika wa kidhehebu, lakini kwa sababu ninacho naweza nikasaidia. Hebu na wewe mtu wa Mungu. Amen.
Turudishe kitu fulani. Mungu akupe wewe kuwa na kitu cha kusaidia, usaidizi. Haleluya. Na ile roho ya upendo irudi ndani ya watu. Roho ya kusaidia irudi ndani ya watu. Maana kusaidia naye ni upendo watu wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sijui mnanisikia. Naona watu kila mmoja anavyoniangalia kama nielewi mchungaji unamaanisha nini. Msaidie jirani yako. Haleluya. Msaidie hata yule usiyeshirikiana naye. Msaidie tu. Ile spirit of help, msaidie mtu isiondoke ndani yako. Kuna kitu ambacho tunakimisi kwa Mungu. Tunakimisi katika huduma, tunakimisi katika maisha yetu ya kila siku. Hicho tukikimisi kitaweza kutusababishia mzunguko wako wa kiroho au maisha yako ya kimwili, naye akakosa mtu wa kukusaidia. Ndivyo inavyokaa. Yaani usipokuwa na ule upendo wa kumuinua mwingine, kumsaidia mwingine, na wewe wakati unahitaji msaada unaweza kukosa mtu wa kukusaidia. Unakosa kabisa. Na utafikiri unachukiwa. Jamani, mimi na message hapa nyingi za watu wanaonisikiliza, asilimia kubwa wananiambia nachukiwa. Roho ya kutokupendwa mtumishi. Sipati watu wanaonijali. Sina watu wanaoniangalia. Kulishawahi kutokea mwanamke mmoja kabisa, hata kakata tamaa ya kwenda kanisani. Anasema ndani ya hilo kanisa hawanipendi. Yaani hivyo tu. Na unajuaje hawakupendi? Unaona hiyo lugha eh? Unajuaje hawakupendi? Maana kama hawakupendi, maana yake kuna kitu ulitaka kutoka kwao, lakini hawajakutendea. Na unatafuta wakuone au una shida ili wakuhurumie wakupe, lakini hawaoni hilo tatizo lako. Nikamwambia inawezekana ni hisia zako. Unahisi haupendwi. Ni hisia. Sio kwamba ni kweli upendwi. Inawezekana watu wanakupenda lakini hujui. Haleluya. Akashangaa akaniambia, hapana mtumishi, wangekuwa wananipenda hata wakitoka kanisani si ningeona watu wananisalimia. Nikamwambia sio kusalimiwa ndio upendo. Haionyeshi upendo kupewa mkono kusalimiwa. Sio tatizo. Biblia inasema hata wenye dhambi husalimiana. Amen. Embu tusione. Amen. Kama tuna kitu cha kuwapa watu tuwape. Kama hatuna kitu muombe Mungu akupe. Amen. Haleluya. Mimi sikujua huyo mtu aliniambia ni mama, tena mtu wa heshima zake. Na hii message yake ninayo hata hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bado sijafuta, ni mwanamke lakini sio hapa, sio kanisa la nyumba ya Abraham. Anasema si nina roho ya kukataliwa. Kwa hiyo aendi kanisani kwa sababu hahisi upendo. Unaona eh? Haendi kanisani kwa sababu anahisi kila mhubiri akihubiri anamhubiri yeye. Jamani watu wa Mungu, tunahitaji tusaidiane. Sema amen, amen. Hebu piga kelele, sema amen. Sema kwa sauti, nampenda Mungu, napenda na majirani zangu. Haleluya. Sijui kama hii lugha yangu ni rahisi. Kuna uzito kwenye ulimwengu wa roho. Uko uzito mkubwa sana. Mimi Abshalom Longani, mchungaji wenu hapa. Hata kama ningelikuwa na shida, huwezi jua. Kwa sababu kila mmoja anajua yule si tajiri, yule si ana hela, yule si ana kila kitu. Sio kweli kwamba ninavyo. Amen. Inawezekana hata nyumbani leo mama alikuwa anahitaji nimpe hela, lakini sina ya kumpa. Lakini kila mtu akiniona anajua, yule anavyo vyote. Sio kweli. Amen. Lakini ninajitambua kwamba Mungu amenibariki, naweza nikafika mpaka jioni nikapata. Wengine hawako hivyo. Amen. Wengine hawana mtu wa kuwapa hata kesho. Yaani watalala njaa tu. Bwana asifiwe. Haleluya. Jana nilifurahi sana. Kulitokea ndizi zililetwa kanisani hapa. Sadaka. Kwa nyingi. Sasa hizo ndizi zilitolewa na mimi nikatamani nipate. Lakini nikakuta mama ameenda amezigawa.
Ameenda kugawa, afu narudi nyumbani hayupo. Ameenda wapi? Ameenda kwa fulani na fulani. Sema ah. Baadaye ananiambia nilichukua zile ndizi nilipelekea Wakristo ambao walikuwa hawajaja. Sema okay. Nikafurahishwa, akasema oh, kama amefanya hivyo na mimi nafurahi. Lakini japo na mimi niliziona ndizi nikazitamani, na mimi ningepata chache nikae nazo ni zile. Nilikula moja lakini haikunitosha. Iwe hivi ndugu zangu, Mungu akupe roho ya usaidizi, roho ya masaidiano. Na wewe ambaye umekata tamaa, Mungu akusaidie, akuletee wa kukutia moyo, akuletee wa kukuinua. Kuna mahali tu panahitaji kutiana moyo, panahitaji usaidizi. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Nilisema jana, ikiwa Simioni Mkirene, hata huyu mtu hatujawahi kumsikia tena baada ya kubeba msalaba. Sijui hata kama mbinguni ameingia. Amen. Sijui kama yuko wapi au alikuwa ni mtu wa wapi, lakini alitokea wapi katika maandiko? Amepata chansi moja tu, aliitumia hiyo chance. Amen. Haleluya. Inawezekana mzigo wa maisha ya nyumba yake ulikuja kuondoka alipombebea Yesu kwa dakika moja. Inawezekana. Haleluya. Bwana asifiwe. Inawezekana siku moja ukachukua tu mafuta ya kupikia lita moja ukapeleka kwenye nyumba ya mtu fulani, lakini ukafungulia maisha yako yote baraka. Inawezekana. Amen. Bwana asifiwe. Inawezekana kwa kilo moja tu ya mchele, mchele tu, wewe unaweza ukaona mchele ni nini kilo moja kwa mtu fulani, lakini huwezi jua lile jambo sio mchele, alikuwa anahitaji tu kuona upendo. Amen. Haleluya. Hilo jambo la usaidizi, ndugu zangu, lina nguvu kubwa kuliko unavyofikiria, kuliko vipawa vingine, kuliko karama zingine ambazo tunazitafuta tuzipate. Tukikosa roho ya kukubaliwa, umone mwingine anakukubali. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, hata sisi wahubiri bwana, sisi wahubiri tu, hata kama una watu 10,000, hata kama una watu 100, amen, haleluya, ukipata atakaye kuwaonyesha kukukubali, si kwa kukupigia makofi umehubiri vizuri, aje akwambie tu, mtumishi, nina 20,000 yangu, 1,000 yangu hii, mtumishi, na mimi naomba ukale mahindi au unywe maji. Yule mtu anajifungulia mahali. Maana hata huyo mhubiri sio kwamba 1,000 ni ndogo kwake, japo ni ndogo, ana mamilioni. Watu wa Mungu, unanielewa eh? Sisemi mnipe kwa sababu nasema kwamba mhubiri. Nasemea kitu ambacho mimi ni mhubiri naye jua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa Mbeya na ninaenda kanisani, niko peke yangu kwenye gari. Jua linawaka saa 6, saa 7, ile saa 9. Ilikuwa jua mbaya kabisa pale Mbalizi. Na ninamuona mzee mmoja amekaa kwenye baraza. Anashona viatu lakini hana mteja. Na viatu alivyo display, alivyoviweka vya display vimeoza sana. Yaani maana walioleta hivyo viatu hawajarudi kuvichukua. Hawajarudi kabisa. Na ni mzee wa makamu, umri wa miaka kuanzia 65 kwenda juu. Nikasimamisha gari nikamwambia baba, ugonile baba. Akaniambia ndaga baba, ndaga. Nikamwambia samani njoo baba. Nikampa kiatu changu, hakina shida. Nikamwambia kikague hiki kiatu, kama kina shida naomba ukitengeneze, uniambie shilingi ngapi, nakusubiri hapa. Akaenda akaniambia mbona kiatu baba hakina shida yoyote. Nikamwambia hakina shida eh. Nikachukua 10,000 nikampa. Yule baba aliongea lugha ya Kinyakyusa. Akinishukuru 10,000. Akaniambia nimekaa hapa sijanywa chai asubuhi. Nimekuja hapa mpaka saizi sijala mchana, na natoka hapa sijui nyumbani nitapeleka nini. Baba ndaga, baba ndaga, baba ndaga, baba, baba ndaga. Anataka hata kunipigia magoti. Nikamwambia baba, hii shilingi 10,000 haitakusaidia. Ila mimi nahubiri kwenye kanisa lile pale. Ukimaliza mpaka saa 10 jioni njoo pale unisikilize neno. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu hakukosa semina yangu mpaka namaliza. Ka shilingi 10,000 Sio kalikuwa sababu kubwa, lakini kuna kitu ambacho amekisikia yeye zaidi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu zaidi alichokiona upendo. Na mimi natamani hivi, Mungu akupe kitu fulani kwa mwingine. Mungu akupe kitu kwa watu. Amen. Mungu akusaidie uwe na kitu kwa sababu ya majirani, kwa sababu ya ndugu, kwa sababu ya marafiki, hata wale tusiowajua, tupate kitu cha kuwafanyia wajue Yesu aliye naye. Sema amen, amen. Hautakiwi kuwa mpokeaji tu. Unajua sio kila kitu cha kupokea, lakini tunahitaji pia vya kutoa. Na sio kila cha kutoa ni pesa. Hapana. Pesa ni sehemu ndogo sana. Kuna zaidi ya pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna zaidi ya pesa. Nimekuwa na tabia kuwaona pia watu kwenye mitandao wamekuwa wakijitengenezea michezo mbalimbali ya kuweza kupata kuangaliwa na wengine. Yaani mtu anafikiria nitengeneze kitu gani ili nipate watazamaji watakaonifuatilia na kunitazama kila wakati. Nikawagundua watu wamekuja kutengeneza michezo ya kuwa watoaji. Watoaji. Yaani anakuja kwako kavaa kimaskini kabisa. Amevaa nguo chafu zimeharibika. Anaonyesha ni mwenye njaa. Anaonyesha ni maskini ambaye anahitaji hata angalau senti moja. 1 cent only. Amen. Anatafuta mwenye uwezo wa kumsaidia. Sasa anaenda mahali ambapo watu wanaenda kufanya shopping. Wanaingia humo ndani ya maduka makubwa kufanya shopping. Wengine wanatoka na yale mawilibaro yenye kubeba mizigo ndani ya maduka makubwa. Anasema tafadhali naomba senti moja. Nina njaa sijala, naomba nisaidie. Senti moja, naomba senti moja tu. Anatukanwa. Mtu anamwonyesha wazi kabisa, kwenda katafuta wewe, unaomba omba hapa, wewe, anatamkwa. Kumbe huyu anayeombwa ni milionea, ni tajiri mkubwa. Anakuja anakutana na mtu masikini aliyekaa chini. Ameandika kabisa hapo karatasi, amesema nisaidie, help, help. Na ye mwenyewe anajionyesha ni maskini, anaenda kumfata masikini kabisa. Ameandika help karatasi, amekaa chini, homeless, asiye kuwa na mahali pa kuishi wala mahali pa kula. Anamfuata, anamwambia tafadhali, sijala kuanzia asubuhi. Anamwomba maskini mwenzake, yule aliyekuwa na vitu wamemtukana. Anaenda kwa homeless, masikini naye ambaye hana, ameweka kakopo au kakikombe pale, angushiwe senti moja moja. Yule masikini anamhurumia masikini mwenzake, anachukua ile senti moja, anamwambia sina bwana nyingine zaidi ya hii bwana, hata mimi nilikuwa nategemea hii tu ndio inisaidie nile, lakini basi kwa sababu umekuja una shida, inawezekana wewe una shida zaidi ya mimi, chukua hii senti 50, nenda wewe katafute kitu cha kula, mimi Mungu atanisaidia baadaye. Yule bwana anamwambia, wa unanipa ambacho wewe ndio kinakusaidia sasa. Ndio sasa nifanye nini wakati umekuja wewe ndio una shida, unaonekana una shida kunipita mimi. Wewe ndio hii peke yake senti 2 unazo, sema sina ingine. Sina ingine. Yule mtu anamwambia sasa mimi nataka nikusaidie wewe. Anambia utanisaidia nini wakati wewe ni maskini? Unaonekana una njaa kuliko mimi. Anambia mimi sio maskini. Lakini nafanya hivi kuangalia nani ana roho ya kusaidia wengine ili nimsaidie. Anatoa kofia mchafu alikuwa ameivaa, anatoa manguo machafu. Kumbe ndani amevaa suti nzuri, ana tai, amependeza. Yule bwana anambia, mbona umependeza namna? Anambia mimi sio maskini. Anaingiza mkono mfukoni, anamuonyesha ufunguo wa gari, ufunguo wa nyumba na pesa milioni kama pesa za Kitanzania milioni kama 100. Anambia sasa twende, gari hili hapana nakupa. Si hauna gari? Ndio. Hauna nyumba kukaa?
Twende, anampa nyumba ya zaidi ya milioni 400, 500 kwa senti moja. Kumbe angekataa kutoa kasenti kamoja, angekosa kila kitu. Hebu tuwe watu wenye ujue huduma ya usaidizi. Amen. Kuna malaika wanatembea katika dunia, wanafanana na wewe na mimi, wapo, lakini wamekusudiwa kuwatafuta watu wenye roho ya kusaidia wengine. Kama tunakosa roho ya usaidizi, tunasahau kuwapa watu wenye haja hata maneno mazuri, hata neno la kutia moyo. Yuko mwanamume mmoja nilimhurumia sana, alilia sana machozi kwenye hiyo huduma ya usaidizi. Amekimbiwa na mke. Mwanamume hana kazi, amekimbiwa na mke, ameachiwa mtoto mdogo, alafu anakaa kwenye kinyumba katrela kagari, katrela kadogo kagari, amekaa hapo, ndio anaishi hapo. Mtoto analia, hawezi kwenda kutafuta hela, mtoto ndo anangojea chakula, hana jinsi ya kufanya, hana pesa ya kumpeleka kwenye shule za watoto wadogo. Yule baba akaenda kwa huyo bwana, akamwonyesha jinsi alivyo na shida, akamwambia, bro, hapa mimi mwenyewe ni maskini, nina shida hii na hii na hii, na hapa nina mtoto, na huyu mtoto hata siwezi kumpeleka shule ya kuangalia watoto, na nimebaki na $10 peke yake, ambayo nilikuwa nikachukua chakula cha mtoto nije nimpe mtoto, lakini kwa sababu umesema una shida, chukua $10. Yule tajiri akajigeuza akamwambia, mimi sio maskini, nimekuja hapa nikujaribu. Akatoa nguo za kujionyesha ni maskini, akaambia tukae chini. Akamwambia mimi na shida hii na hii na hii. Lakini yule bwana akamwambia, sasa kwa kuwa umeonyesha una angalau roho ya kusaidia, basi Mungu amekujalia leo hautateseka tena. Anaambia, unasemaje wakati mimi nakuona wewe ni maskini? Anambia, hapana, mimi sio maskini. Mimi sio maskini. Akakaa pamoja naye, akatoa zile nguo chafu alizonazo, akamwambia, sasa sikiliza, hautalala kwenye hii gari tena. Kwa nini silale hapa? Ninakwenda kukupeleka kwenye nyumba. Ninaenda kukupa gari, na mtoto wako utampeleka kwenye shule, atakuwa anaangaliwa, utaenda kufanya kazi na nitakupa na kazi. Maisha yalibadilika yule mtu kwa $10. Kuna wewe na mimi leo. Amen. Tunazungukwa na watu. Roho anakushuhudia, msaidie mtu huyu. Usikatae. Haleluya. Roho anakuambia chukua kitu hiki, mpeleke fulani. Usikatae. Haleluya. Ingia kuumia unapoenda kutoa, hata kama ndichobaki nacho ndio hicho, nenda katoe tu. Lakini inawezekana umefungua kitu kikubwa katika ulimwengu wa roho. Inawezekana wewe ni kiungo cha mtu mwingine. Inawezekana kuna mtu anakufa mahali, ni wewe utakayerudisha uhai wake. Inawezekana wa kujiua yupo, ana mtu akwenda kumtoa kwenye hiyo kamba, ni wewe peke yako utamtoa kwenye hiyo kamba. Inawezekana ni wewe ambaye ndio uliyesalia peke yake. Kuna mtu anakosa dawa, anakosa mtu wa kumwambia kanunue dawa. Haleluya. Hebu Mungu atupe roho ya usaidizi. Tusimame, dakika zimeisha. Nataka umuombe Mungu, dakika hizo 15 zimebaki. Only 15 minutes. Nimaliza tutawanyike. Haleluya. Jitafutie jinsi ya kumuomba Mungu. Lakini twende tufanye maombi haya kwanza. Sema, Bwana Yesu, ninajua mambo mengi nimeyakosea na nimezipoteza baraka zangu kwa kutokujua, kutokuwa na uwezo wa kuangalia mambo katika ulimwengu wa roho, kuwa msaidizi kwa mtu mwingine. Nami nimekosa wasaidizi, nikajikuta nachelewa. Nisaidie Roho Mtakatifu. Nipe basi neema ya kupata siri hii, niweze kushinda jaribu la usaidizi huu, niweze kusaidia wengine, ili kunifungulia na mimi wa kunisaidia wakati wa kujaribiwa kwangu. Asante Yesu. Amen. Hebu jiombee mwenyewe sasa, kaa katika kiti, kama unaweza kutembea, unaweza kutafuta mahali. Ni wakati wa kumwomba Mungu. Rakimodia mashakalaboi Ramonde masikaramai. Baba, Baba, tupe nguvu ya kufanya, tupe njia za kutenda, tupe vipawa vya usaidizi, tuunganishe na malaika wa usaidizi, tupe uwezo wa nguvu ya kusaidiana, tupe nguvu ya kuweza kuangalia wanyonge, tupe kwa ajili ya kuona, tutambue, tuwaone wengine wanaoshindwa kuonekana, sisi tuwaone. Tupe ambao mikono ya wengine haiwezi kuwagusa, tupe mikono ya kuwagusa, tupe miguu ya kufika mahali wasipofikiwa, tupe viungo vya mwili vinavyoweza kufanya jambo, tupe masikio yanayoweza kusikia, maana hatuwezi pasipo kipawa cha kusikia kwako. Tupe kipawa cha matendo ya miujiza kwa wengine, matendo ya miujiza, matendo ya uponyaji kwa wengine, waponywe wengine kwa ajili yetu, wafunguliwe kwa ajili yetu, waondolewe katika tabu kwa njia ya mikono yetu, waondolewe mautini kwa ajili ya kipawa kile ulichotupa. Kile kipawa kisife ndani ya mtu, kiinuke tena, kiondoe vilio kwenye maisha ya mtu, kiondoe mauti, kiondoe upweke mahali ambapo pana kilio. Tusaidie Baba. Yawezekana roho za ubinafsi zimetushika mahali, roho za kujiona sisi wenyewe, roho za kujitambua. Tulihitaji kuwaona wengine, kuwasikia wengine, kuwasaidia wengine, kuwaponya wengine, kuwainua wengine. Tunaomba vipawa hivyo, tunaomba hicho kipawa, tunaomba na uwezo wa kukitumia kipawa hicho, uwezo wa kukifanyia kazi, uwezo wa kuona wanaopitia, uwezo wa kuwaona wanaolia, uwezo wa kuwajua waliokwama, uwezo wa kuwasaidia walioshikwa katika tabu. Tusaidie Bwana, tusaidie, maana hakika kuna wanaotamani msaada Mungu. Nani anayejua yuko wapi? Nani anayejua anayeingia kwenye vita? Tupe msaada, tupe kipawa hicho, tupe karama hiyo, tupe neema hiyo. Usituache Bwana, usituache Masia, usituache Mwokozi. Naomba tuinue tena kwa vipawa hivyo, naomba tuinue tena kwa karama hiyo. Naomba muinue mwingine, naomba muinue na yule baba, muinulie tena hicho kipawa, muinulie tena huo usaidizi wako, muinulie tena hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Yawezekana hata wale malaika, hata kile kipawa cha yule malaika kinashindwa kufanya kazi na sisi kwa sababu hatuwezi kuwasaidia wengine. Tusaidie Mfalme, tusaidie Mwokozi wa ulimwengu, tusaidie Mfalme wa amani, tusaidie Bwana wa mabwana, tusaidie Mwokozi wa ulimwengu. Tupe kushinda hilo eneo, tupe kuliweza kulifanya hilo eneo likaingie kwenye kazi pamoja na sisi, likaingie kwenye maisha yetu tangu sasa. Tupe hicho kipawa, tupe hiyo neema, tupe hiyo nguvu ya Mfalme, tupe hiyo karama, tupe hiyo neema, tupe kwa ajili ya kuwaponya wanaotakiwa uponyaji, tupe kwa ajili ya muujiza wanaohitajiwa muujiza, Yuko anayetaka mahali pa kulala, yupo anayetaka kwa ajili ya watoto, yuko anayetaka kwa ajili ya biashara, yuko kwa ajili ya maisha ya kila siku. Tunaomba neema hiyo, tunaomba kipawa hicho. Tupe hicho kipawa Mfalme, tupe hiyo neema Bwana wa mabwana. Roho Mtakatifu tusaidie, msaidie kila mmoja Mungu wa mbinguni, msaidie kila mmoja, msaidie kila mmoja, msaidie kila mmoja, msaidie kila mmoja, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Amen. Embu chukua dakika moja ukiwa umekaa hapo ulipo kwenye maombi hayo, muombe mtu yoyote yoyote yule aliyewahi kukusaidia, akakwambia neno zuri la kukutia moyo, au aliwahi kukusaidia kwa njia moja au nyingine, akakupa chochote, hata kama ilikuwa ni chakula cha siku moja na ulikuwa hauna, hata kama alikutoa mahali, mwambie Mungu, huyo mtu, dakika hii tu Roho Mungu ananiambia mkumbuke mtu huyo, katika jina la Yesu Kristo. Kama unao wengi waombee, hata sio lazima wataje majina, moyo wako unaweza kuwakumbuka kwa ufahamu wako. Mkumbuke huyo. Unaweza ukasema Mungu msaidie yule mama, msaidie yule baba, lakini moyo wako umeshamsema ni yupi. Mungu msaidie fulani, msaidie yule ndugu, msaidie yule baba, hata kama alishawahi kufa watoto wake wako duniani. Mwambie tu Mungu wasaidie hata watoto wake, wasaidie wale ambao Mungu naomba walinisaidia mahali fulani, walinishika mkono mahali fulani, walinitoa mahali fulani, waliniondolea aibu mahali fulani, walinishika mahali ambapo nilikwama, walinisapoti mahali fulani. Baba, naomba usimsahau mtu huyu, naomba usimsahau baba huyu, naomba mkumbuke na nyumba yake, naomba mkumbuke na watoto wake, naomba mkumbuke na wanaye. Roho inayetesa watoto wake, roho inayoonea nyumba yake katika eneo lolote, Bwana naomba mtu huyu msaidie, naomba mtu huyu mponye, naomba mtu huyu muinue, naomba mtu huyu mponye. Naomba tena Baba, inua nyumba ile, inua nyumba yake, inua watoto wake, inua kazi yake, inua biashara yake, muinue e Bwana, aibu isiwepo kwake, watoto wake wasiteseke duniani. Naomba vipawa vyako, naomba huruma yako, naomba msaada wako, naomba neema yako, hata yule mama, hata yule ndugu, hata yule binti, hata yule kijana, msaidie Bwana. Alihusika kwenye maisha yangu, alihusika kwenye makazi yangu, alihusika kwenye kila kitu ninachofanya, alihusika kwenye huduma, alihusika mahali. Naomba muinue, mguse tena Bwana, mpandishe juu tena, mweke mahali pa juu tena, mbariki tena Mfalme, mletee msaidizi mwingine, naye akamwinue, akampeleke mahali, katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana hawa watu wa kuwakumbuka uweze kuwamaliza saa hii katika kuwaombea, lakini Mungu akupe kipawa hiki cha kuombea watu hawa. Unaporudi manyumbani, unapopata nguvu ya kuomba, mkumbuke huyo mtu aliyewahi kukusemea maneno mazuri, mkumbuke yule aliyeweza kukupa wewe nauli, mkumbuke yule aliyeweza kukupa wewe chakula hata siku moja, mkumbuke yule aliyekukopesha hata mtaji, mkumbuke yote yule ambaye aliwahi kukutumia sadaka yake, mkumbuke hata yule ambaye alishawahi kukushirikisha baraka zake na akakwambia, na wewe ndugu yangu, na mimi natamani ufurahi, akakushirikisha furaha yake. Embu ukipata hata muda baada ya ibada hii, ukipiga magoti yako ukiwa nyumbani, ukiwa mahali popote, kwa masaa haya mpaka kesho jioni, Mungu akupe neema. Watamke wote, waombee wote, watamke watakao kuja kwenye akili yako. Hata ukitembea tu mwambie Mungu, namweka mikononi mwako baba huyu, namweka na mama huyu mikononi mwako, naomba neema yako, naomba rehema zako, naomba msaada wako. Umbariki yule baba, mbariki yule mama, mbariki yule mama. Unamwombea, unamwombea, unamwombea. Inawezekana kuna mlango mwingine wa kwako utafunguka wa usaidizi mahali. Inawezekana Inawezekana kuna mtu fulani, kuna malaika fulani ataachiliwa kutoka mbali, atakuja kukuona na wewe, atakuinua tena, atakuganga, atakuponya, atakusaidia mahali fulani, mahali ambapo moyo wako umeinama, utainuliwa tena. Asante Masia, maana kwenye hilo tunaenda kulifanya kwenye masaa hii 24 mpaka kesho jioni. Tutawaombea waliotusaidia, tutawakumbuka hao katika jina la Yesu. Tuseme wote amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Naomba hii wiki ya masaidizi ilete jibu kwenye mambo fulani. Amen. Amen. Kama utamwombea mtu fulani, hata kama ni miaka 20 iliyopita, alishawahi kukusaidia. Amen. Hata kama huwezi kuwakumbuka wote leo, masaa haya 24 kuna sauti itakayokukumbusha fulani. Bwana asifiwe. Itakukumbusha tu. Na the moment unamkumbuka, hata kama hauko kwenye mood ya kuomba, Bwana Yesu asifiwe, anza tu kububujisha moyo wako, Baba, mkumbuke huyu. Amen. Kwenye huo ulimwengu unapoenda kusema hilo neno, kuna kitu kitafanyika. Kuna mahali mlango fulani utafunguka. Sema amen, amen. Na nawahakikishia hii wiki hautaimaliza, utaona na wewe umepata msaada kutoka mahali fulani. Utaona na wewe kuna mahali, sio kwa sababu ninayo ukatoe, lakini kama utakumbuka kulishawahi kutokea mtu akakusaidia, hebu na wewe mtumie maneno ya kimungu katika ulimwengu wa roho. Hata kama sio rafiki yako leo, hata kama mlishawahi gombana, hata kama mlishawahi kuchukiana kabisa na hamuongei leo, lakini alishawahi kufanyika msaada mahali. Fungua tu kinywa, Mungu, yule mtu naomba mkumbuke, umbariki, mpe mtu wa kumsaidia mahali alipokwama. Ukifungua kinywa kwenye hilo eneo, I'm telling you the truth, haitafika Jumapili, kuna vitu vitatokea kwenye maisha yetu ambavyo hujawahi kuviona. Kuna kazi, kuna biashara, kuna muujiza tu supernaturally utakwenda kujidhihirisha katika maisha yetu, na tutakuwa na ushuhuda wa kutosha katika maeneo yetu ya kimaisha. Sema amen. Kwa hiyo naomba nikuachie hilo zoezi la kuanzia leo mpaka kesho. Na kesho kama tutakuwa na lingine nitakupa mwelekeo. Sema amen, amen. Haleluya. Sema amen. Basi tusimame tuende tumalize kipindi hichi. Na viongozi naomba kwa dakika 15 20 nitakaa na nyie kabla ya saa 12.